Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia huququl muslimina fima bainahum, haki za Waislamu baina yao kwa wao. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ittaqullaha rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wenu mlezi. Wara'u huquqa ikhwanikum, na muchunge haki za ndugu zenu. Fa innal muslimina, hakika ya Waislamu, kaljasadi lwahidi, ni kama mfano wa mwili wa mtu mmoja. Wa kalbunyani lwahidi, na ni kama mfano wa jengo moja. Fakad amara Allahu almuslimina, hakika amewaamrisha Mwenyezi Mungu Waislamu bitaawuni ala albirri wattaqwa, kwa kusaidiana juu ya wema na juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahahum ani taawuni ala alithmi waludwan, na amewakataza Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu kwa kusaidiana kupitia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia kufanya uadui. Qala jalla wa ala, Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya uadui. Wattaqullah, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 2. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waliajli dhalik, na kwa ajili ya jambo hilo, sharaa Allahu lilmuslimina, ameweka sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu, an yakunu ummatan wahidatan, wawe ni umma ambao ni mmoja, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika ya umma wenu huu ni umma ambao kwamba ni mmoja. Wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu mlezi, fattakun, nicheni mimi, niogopeni mimi. Hiyo ni Suratul Mu'minun aya nambari 52. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waliajli hadhihi al-ukhuwa, na kwa ajili ya undugu huu, wa bihadha taawuni, na kwa ajili ya msaada huu, fa innal muslimina, hakika ya Waislamu, yakununa kaljasadi lwahidi, watakwenda kuwa kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kinaposhtakia kiungo kimoja maumivu, tadaa lahu saira aljasadi bisahari walhumma, itapelekea mwili mzima wa mwanadamu kwenda kukesha na kuwa na homa. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, kutoka kwa An-Nu'man mtoto wa Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, mathalul mu'minina, mfano wa Waislamu, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kusikitikiana kwao, mithli ljasadi, ni mfano wa mwili wa mtu mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kinapopelekea kiungo kimoja kushtakia maumivu, tadaa lahu saira aljasadi, kiungo hicho kitapelekea mwili mzima wa mwanadamu bisahari walhumma, kwa kukesha na kuwa na homa. Huu ndiyo mfano wa Waislamu ambao kwamba wanatakiwa kuishi pamoja katika jamii. Huu ndiyo mfano wa Waislamu kuishi pamoja kama ndugu katika ulimwengu huu, kwamba Muislamu mmoja anapopata tatizo, tatizo lile linatakiwa liwe ni tatizo la Waislamu wote, bimaana waweze kuhuzunika pamoja, bimaana waweze kusaidiana katika tatizo kama lile. Sio kwamba wewe ni Muislamu, ndugu yako Muislamu ameweza kupatwa na matatizo, ameweza kupatwa na shida, wewe ikawa unasherehekea, wewe ikawa unafurahia juu ya matatizo ambayo kwamba yaliyomkumba au kumpata ndugu yako. Ndugu yangu katika iman, ukiwa katika hali hii, ukiwa katika msimamo huu, tambua ya kwamba wewe hauna Uislamu ambao kwamba uliokamilika kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5665 Muslim kaipokea kwa nambari 2586. Wa fi riwayatin inda Muslimin, na katika riwaya nyingine, bimaana pokezi nyingine kwa Imami Muslim, almu'minuna, waumini, karajulin wahidin, ni kama mfano wa mtu mmoja, inishtaka ra'suhu, pindi kitakapopelekea maumivu kiungo chake cha kichwa, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahari, itapelekea mwili mzima wa mwanadamu huyo kwa kupatwa na homa na kuweza kukesha kwa maumivu ya kichwa kama hicho. Nenda kwenye kitabu Sahihi al-Jami'i cha Sheikh Albani, utakwenda kuyapata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nambari 6667. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu lilmu'mini, mu'min kwa mu'min mwenzake, muislamu kwa muislamu mwenzake, kalbuniani, ni kama mfano wa jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'da, hupeana nguvu jengo kwa jengo jingine. Bimaana Waislamu wanatakiwa waishi kwa kusaidiana, Waislamu wanatakiwa wasimamishane katika malengo ya kuupeleka Uislamu mbele, katika malengo ya kuyafanikisha malengo ya dunia. Lazima Waislamu washikane wawe kitu kimoja, lazima Waislamu waje pamoja. Wakiwa katika hali hiyo, basi Uislamu unaweza kupiga hatua na yale mambo mnayoyataka katika dunia vile vile yanaweza kufanikiwa. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 467. Imamu Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 2585. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, patanisheni baina ya ndugu zenu. Inapokuwa mathalan Waislamu wamekosana, Waislamu wameteta, Waislamu wamezozana, Uislamu unatuamuru tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Sio sisi tukae vibarazani, sio sisi tukae maskani, tuwe tunachochea moto, tuwe tunapalilia moto kwa wale waliokosana wasiweze kusameheana, kwa wale waliokosana wasiweze kurudi kuwa kitu kimoja. Huo sio Uislamu, bali Uislamu tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwasuluhishe, tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Wattaqullah, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mupate huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hujurat aya nambari 10. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fa idha hadatha baina al-ikhwati min an-niza'i wal-ikhtilafat, pindi itakapotokea baina ya ndugu kukosana, kugombana, kukhtalifiana, ma yukhillu bihadhihi al-ukhuwa, ugomvi ambao utapelekea kuharibu huu undugu wa Kiislamu, wakad yufdi ila taqatu'i, na huenda ugomvi ule ukapelekea watu kukatana na kutengana, wasafki dimai, na umwagikaji wa damu. Amara Allahu bilislahi, ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waweze kupatanishwa, kama raaina fil aya, kama tulivyoona katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal islahu huwa, na kupatanisha nayo maana yake taswiyatu nizai bil adli wal qisti, ni kuusawazisha ule ugomvi ama ile shida ukaweza kuitatua kwa kupitia usawa na uadilifu. Usiweze kumwangalia huyu kwa sababu ni jamaa yangu, Hata kama amekosea, mimi nitasimama naye kwa sababu ni jamaa yangu. Ukiyafanya maamuzi ya aina hiyo, ukifanya hukumu ya aina hiyo, tambua umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uangalie, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jamaa yako, hata kama ni mtu wa familia yako, maadamu amekosea, tumia usawa katika kulitatua tatizo kama lile, ndipo watu wataweza kuishi kwa amani katika ulimwengu huu. Liajli an yazula alkhilafu, lengo linatakiwa ni kwa ajili ya kuondoa ule ugomvi. Watabaka almawaddata wattarahumi, na ili yaweze kubakia mapenzi ya kweli na kuhurumiana baina almuslimina, baina ya Waislamu. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qala li Abi Ayyuba, alisema kumwambia Abi Ayyuba, ala adulluka ala tijaratin, je sahaba wangu nisikufahamishe juu ya biashara, nisikujuze juu ya biashara? Qala, akasema sahaba, bala, nifahamishe biashara hiyo ya Rasulallah. Qala, mtume akasema, sil baina nnas, unganisha baina ya watu, wale watu ambao waliokosana, wale watu ambao hawapatani, wale watu ambao walioteta, unatakiwa uwalete wawe kitu kimoja, uwapatanishe. Hiyo ndiyo biashara ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia sahaba wake kama huyu. Anasema sil baina nnasi idha tafasadu, unganisha baina ya watu pindi wanapogombana, pindi wanapoteta, pindi wanapozozana. Wakarib bainahum, na uwaweke karibu baina yao, idha tabaadu, pindi wanapotengana watu kama hao. Huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwafundisha masahaba zake na anatufundisha sisi wafuasi wake ambao hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wawili, umefanya upelelezi, umefanya uchunguzi, ukaona fulani na fulani hawazungumzi, fulani na fulani hawasalimiani, fulani na fulani hawasaidiani. Unatakiwa ndugu yangu katika imani ufanye biashara iliyokuwa na kheri katika dunia na kesho akhera, biashara ya kuweza kuwapatanisha watu kama wale. Jaribu kuwafata uwalete kitu kimoja. Ukilifanya jambo hilo, umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na umemridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad, lakini pia unaweza kuipata kwenye Sahihi Targhibi lil-Albani kwa nambari 2818. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, an Abi Ayyub radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Ayyub radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ya Aba Ayyuba, ewe baba yake Ayyuba, ala adulluka ala sadaqatin, je nisikufahamishe juu ya sadaqa yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, sadaqa ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuslihu baina nnas, patanisha baina ya watu, walete pamoja baina ya watu ambao waliokosana. Idha tabaghadhu, pindi wanapochukiana, watafasadu, na pindi wanapovurugana na kuteta watu kama wale. Hiyo ndiyo biashara, hiyo ndiyo sadaka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaipenda na Allah jalla fi ula anaipenda biashara kama hiyo na sadaka kama hiyo. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, mujalladi wake nambari 4, ukurasa 138. Lakini pia kaisahihisha Sheikh Albani. Nenda kwenye kitabu chake Sahihi Targhib utaipata hadithi hiyo kwa nambari 2820. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, liajli dhalik, kwa ajili hiyo, Harrama Allahu alghibata wan namima, ameharamisha Mwenyezi Mungu usengenyaji na umbea na ufitinishaji. Liannahuma, kwa sababu ya sifa mbili hizo, yufarriqani baina almuslimina, zinawatenganisha baina ya Waislamu, zinawaweka mbali baina ya Waislamu. Wayuhaqidani ba'dahum ala ba'd, na zinasababisha chuki sifa mbili hizo baina ya Waislamu kwa Waislamu. Muislamu anapokuwa na sifa ya umbea au sifa ya ufitinishaji au sifa ya usengenyaji, sifa mbili hizi ni chanzo na sababu kuwatenganisha Waislamu. Kwa sababu gani? Umechukua umbea kutoka kwa Muislamu huyu, umeupeleka kwa Muislamu mwingine, na umbea ule ulioupeleka ni mambo mabaya ya kumuhusu yule aliyepelekewa ule umbea. Anapousikia umbea ule ambaye umezungumzwa na ndugu yake na jirani yake, huwa moja kwa moja unasababisha chuki, unasababisha watu kutengana. Watu hawawezi kusaidiana, watu hawawezi kuazimana vitu, watu hawawezi pengine labda kupeana misaada hata ya kidunia. Kwa sababu gani? Chanzo na sababu ni wewe mfitinishaji uliopeleka umbea wa aina ile. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, inna khiyara ibadillahi min hadhihi al-ummati, hakika ya waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa waheri katika umma huu. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika ya waja, hakika ya viumbe vilivyokuwa vya kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, alladhina idha ru'u, ni wale ambao kwamba wakionekaniwa na watu, dhukira Allahu ta'ala, anatajwa Mwenyezi Mungu pale mahala wanapoonekana wale watu. Hawa ndio watu wa kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapowaona wakiwa pamoja, watu wanapowaona wakiwa wamekaa, wanawashuhudia wakiwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio viumbe vya kheri ambavyo Allah jalla fi ula anavipenda. Wa inna shirara ibadillah, na hakika ya viumbe ambavyo kwa Mwenyezi Mungu ni viovu, kwa Mwenyezi Mungu ni vibaya, min hadhihi al-umma, kutokamana na ummati Muhammad, almashauna bin namima, ni vile viumbe ambavyo vina kawaida na kutembea na umbea na usabasi. Allahu akbar. Watu wanaiona sifa hii ni sifa nzuri ya kwamba mtu anasifiwa katika jamii. Fulani ukiupata umbea wake ni kweli, si uongo. Fulani ukiyapata maneno yake ni tamu kama asali. Na yeye mtu anafura, anavimba, anajikuta ya kwamba yeye ndiyo yeye katika huu ulimwengu. Sasa ndugu yangu katika imani, yasikilize maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inna shirara ibadillah min hadhihi al-ummati, na hakika ya viumbe ambavyo ni viovu ni vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, almashauna bin namima, ni vile viumbe ambavyo hutembea na sifa ya umbea na usabasi. Almufarriquna baina alahibba, wanaowatenganisha wale ambao kwamba wanaopendana. Allahu akbar. Kuna watu shekhe wapo katika jamii wanaishi katika mazingira ya aina hiyo, ya kwamba kazi yake yeye ni kukaa na kuangalia fulani na fulani wanaelewana, fulani na fulani wanapatana, hawa watu watakosana vipi? Anatengeneza fitina, anatengeneza jambo ambalo litasababisha baina ya wale wanaopendana waweze kuachana, ima rafiki kwa rafiki, ima mtu na mke wake, ima mtu na baba yake na mama yake, ima mtu na ndugu zake. Anasababisha fitna, wale watu hawawezi kuelewana na hawawezi kupetana. Hawa ni viumbe wabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anamaliza maneno yake, albaghuna lilburai la'anata. Allahu akbar. Na wenye kukusudia Kuwapa matatizo na balaa wale ambao wako mbali na matatizo. Yani mtu hana shida, mtu hana balaa, lakini mtu anakwenda kumtengenezea vitu ambavyo vitasababisha balaa na mitihani kwa mtu kama yule. Hawa ni watu wabaya katika jamii, na sio kwamba hawapo, wamejaa tele, wamejaa tele kwenye majumba, wamejaa kwenye mitaa, wamejaa katika misikiti, wamejaa kila sehemu watu kama hawa, na wao wakidai ya kwamba ni Waislamu watu kama hawa. Hadithi ambayo nimeisoma wapenzi katika imani imesahihishwa na Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2849. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falnarji'u ila lubbi al-mawdu', naomba turegee katika kiini cha maudhui yetu. Min huquqi almuslimina fima bainahum, miongoni mwa haki za Waislamu baina yao kwa wao. Sijapotea maboya wala sijaingia sehemu tofauti. Lazima alikuwa kwanza niyatengeneze mazingira ya kuweza kuwa tayari kuzipokea hizi haki, ili tuweze kujua na tuweze kuzitekeleza baina yetu kwa yetu, ili tuweze kuwa na amani, ili tuweze kuwa na upendo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, haqqul muslimi, haki za Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu mwenzake, situn, ni sita. Wa fi riwayatin khamsun, na katika riwaya hadithi nyingine ni tano. Idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana na ndugu yako Muislamu unatakiwa umsalimie. Hiyo ni haki ya kwanza. Wa idha daaka faajibhu, na pindi anapokuita na pindi anapokualika unatakiwa uitike na ujibu mwito wa Muislamu mwenzako. Wa idha stansahaka fansaha lah, na pindi anapohitaji nasaha, mawaidha kutoka kwako ndugu yako Muislamu, unatakiwa umnasihi, umpe mawaidha ndugu yako Muislamu. Wa idha atasa fahamida Allaha fashammituhu, na pindi anapochemua ndugu yako Muislamu na baada ya kuchemua akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, unatakiwa umrehemu. Wa idha marida fa'udhu, na pindi anapokuwa mgonjwa ndugu yako Muislamu unatakiwa umtembelee. Wa idha mata fatba'uhu, na pindi anapokuwa amekufa unatakiwa umfuate, sio kwenda kuzikwa kwenye kaburi pamoja naye, bimaana uende kumstiri na kumzika ndugu yako Muislamu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2162. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, biqudrati llahi jalla wa ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sanandhuru hadhihi alhuquq, tutakwenda kuziangalia hizi haki wahidan ba'da wahidin, moja baada ya nyingine, kama raaina fil hadith, kama tulivyoona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha laqita akhaka almuslima, pindi unapokutana na ndugu yako Muislamu, fasallim alayhi, mpe salamu ndugu yako Muislamu. Kuli salamu alaykum, mwambie assalamu alaykum. Wa in zitta wa qulta assalamu alaykum wa rahmatullah, hadha ahsanun, na pindi utakapozidisha ukamsalimia ndugu yako Muislamu ukamwambia assalamu alaykum wa rahmatullah, hii inakuwa ni vizuri zaidi. Wa in zitta fakulta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na pindi utakapoizidisha salamu hii ikawa ni bora zaidi, ukamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fahadha afdalu, hii inakuwa ni bora zaidi, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Imran mtoto wa Husayn, Radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, annahu qala, hakika yake amesema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, assalamu alaykum. Anatoa salamu Mtume akiwa yupo na masahaba zake, assalamu alaykum, amani juu yenu. Faradda alayhi, Mtume akamrudishia salamu mtu yule. Thumma jalasa, kisha yule mtu akakaa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ashrun, huyu ana 10, yani ashru hasanatin, maana yake ana mema 10 kwa kusema assalamu alaikum. Thumma jaa akharu, kisha akaja mtu mwingine, faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, amani juu yenu na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Faradda alayhi fajalasa, Mtume akamrudishia ile salamu, kisha yule bwana akakaa mahala pale. Faqala, Mtume akasema 20, bimaana yuko na mema 20 katika salamu aliyoitoa. Thumma jaa akharu, kisha akaja mtu mwingine, faqala, akasema mtu huyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Faradda alayhi fajalasa, Mtume akamrudishia salamu mtu yule, kisha yule bwana akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, na akasema Mtume, 30, huyu ana mema 30. Rawahu Abu Daud. Hadithi imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 5195. Lakini vile vile ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Tirmidhi. Utakwenda kuipata hadithi hii katika sahihi at-Tirmidhi insha Allahu ta'ala. Wayaqulu jalla wa ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, wa idha huyitum bitahiyya, na pindi mnapokwenda kusalimiwa maamkuzi, fahayu bi ahsana minha, salimieni vizuri zaidi kutokamana na hiyo salamu au hayo maamkuzi, au rudduha, au rudisheni kama mlivyosalimiwa na hao watu waliowasalimia. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya kila kitu anakifanyia hisabu. Wapenzi katika imani, hii ni Suratu Nisai aya nambari 86. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatufahamisha nini? Yanatufahamisha ya kwamba anapokuja Muislamu mwenzako akatoa salamu, assalamu alaikum, basi wewe unatakiwa umjibu vizuri zaidi kuliko yeye alivyotoa, wa alaikumus salam wa rahmatullah. Ikiwa mathalan amekuja akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe maliza kabisa, mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe utakuwa una thawabu 30. Mimi nafikiri watu kuingia motoni wanataka wenyewe tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kila jambo Muislamu analolifanya lina ujra, lina malipo, lina thawabu ndani yake. Leo kabla hujaitoa ile salamu kwa ndugu yako Muislamu, mathalan ukamwangalia kwa uso wa bashasha, kwa uso wa furaha, tayari sadaka. Hujaitoa ile salamu, lakini umeonana naye, huu uso wako ukawa mkunjufu, ukawa unaonyesha furaha kwake yeye, tayari ile ni sadaka. Na haya maneno ukiyatoa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, una 30. Allahu akbar. Bali kuna maajabu mengine ambayo tutayaona kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa mmesalimiana, baada ya kuachana, kuna faida gani nyingine ambayo inapatikana baada ya kuachana nyinyi watu wawili mliosalimiana kwa kheri? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ibtida'u salami sunnatun muakkada, kuanza kutoa salamu ni sunna iliyohimizwa, ni sunna iliyotiliwa nguvu na mkazo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Neno hili la Mtume sallallahu alayhi wasallam linathibitisha ya kwamba hii salamu unapomsalimia mwenzako ni sunna ambayo iliyotiliwa nguvu na iliyotiliwa mkazo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 54. Wayajibu raddu in kana salamu ala wahidin, na inalazimika uirudishe ile salamu ikiwa aliyesalimiwa ni mtu mmoja. Mathalan, uko peke yako, akaja mtu akakusalimia, hamko wengi na hauna mwenzako, yule aliyekusalimia yeye katoa sunna ambayo ni muakkada, lakini wewe ambaye unayesalimiwa watakiwa lazima uitikie ile salamu. Ina maana usipoitikia salamu ile utakwenda kuipata dhambi. Na leo kuna baadhi ya watu Sheikh wanasalimiwa kabisa, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu mtu amefunga masikio, kwa lugha ya vijana tunasema amefunga vioo, hataki hata kusikia ile salamu ya ndugu yake, na ndugu yake amemtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ikiwa atampenda atamwambia sina haja na salamu yako, na kama salamu ni chakula, kula ushibe. Wewe unaojibu majibu ya aina hii, tambua hata kama umekosana na ndugu yako, hata kama uelewani na ndugu yako, umebeba dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in sallama ala jamaa, lakini mtu anapotoa salamu wakiwa watu ni wengi, farraddu fi haqihim fardu kifaya, kurudisha watu wengi hawa ni faradhi tu ya kutoshelezana. Fa in radda ahaduhum, pindi atakaporudisha tu mmoja katika wale watu wengi, saqata anil baqina, faradhi hii imeanguka kwa waliobakia. Ina maana mtu mmoja amekuja na kuna watu kama watano au watu watatu au wawili, hatimaye akaanza kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hawa wengine wakanyamaza, lakini mmoja akaitikia ile salamu. Hawa wameepukana na lile dhambi la kutokuijibu salamu. Wa in radda aljami'u kanu muaddina lilfard, lakini wakijibu wote kwa ujumla watakuwa wameitekeleza fardh. Fa in imtana'u kulluhum, lakini wote wakikataa kuijibu ile salamu, yani mtu katoa salamu alafu watu wanajisikia kama ile salamu vile kwamba hawakuisikia. Athimu au athimu li khabari nabii sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wamepata dhambi kwa habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haqul muslimi, Mtume aliposema haku ya Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu, khamsun, ni tano. Hii ni riwaya hiyo hadithi. Raddu salam, ikiwa ya kwanza ni kurudisha nini? Salam. Kwa hiyo ina maana kama nyote hamkuitikia, mnaingia kwenye dhambi nyote kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda mpaka mwisho wa hadithi. Na hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1240, Muslim kaipokea kwa nambari 2162. Wapenzi katika imani, kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamesalimiwa, sijui wanajihisi kwamba wao ni bora zaidi, sijui wanajihisi ya kwamba wao ndio wacha Mungu zaidi mbele ya Allah, wametosheka na thawabu, kapu lao limejaa, hawana haja na ujra na ile naweza kusema thawabu ya kupitia ile salamu inayotolewa. Waweza kumsikia mtu anasalimiwa, bwana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam, ashajibu Sheikh, salam. Hii salamu ya kutoka wapi Sheikh?
Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha salamu ya aina hii. Au mtu anaambiwa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ah, fresh tu. Subhanallah. Hizi ndio salamu ambazo tunazozijua. Huu si ni mtihani ambao tunatafuta sisi Waislamu, ambapo ile salamu ukiitoa unawafahamisha wenzako ni amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake, bimaana vyote viwe juu yenu. We mwenzako anakusalimia unamwambia fresh tu au poa. Haya masala hayapo wapenzi katika imani. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wasalamu yakunu bilmushafaha lilmari, na salamu inakuwa kwa mdomo, kwa kuzungumza kwa yule ambaye kwamba atakuwa anatembea. Ikiwa mtu anatembea, anatakiwa salamu ile aitoe kwa mdomo. Wayakunu bilmusafahati liljalisi, na inakuwa kwa kupeana kwa mkono wale waliokaa. Wenzako wamekaa pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inapendeza zaidi utakapokuwa utawapa mikono, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena unatakiwa uanze kulia uende kushoto. Kama watu wamekaa namna hii, usianze katikati uende huku, usianze huku kenda huku, anza kulia. Mkono wako wa kulia uko wapi? Angalia huu mkono wako wa kulia uko wapi? Kama mkono wako wa kulia si ndio huu, utaanza kwa yule aliyekaa upande wako wa kulia, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka unamalizia kushoto. Hivi ndivyo inavyotakiwa Sheikh. Lakini leo katika salamu hizi za mikono zimegeuka Sheikh, watu wanagonga, ni aje? Ndio salamu ambazo kwamba zipo, ni aje, na yeye mwenzake anamgotea. Huu si Uislamu wapenzi katika imani. Tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu. Itafute asili ya salamu hiyo inatokea wapi. Kama salamu hiyo haikutokea kwa wanamuziki hawa, vijana wanajua, si waingilii, na kama na waingilia wafunge milango. Vijana wanajua masala haya. Oya vipi? Ah, safi buda, mchezo umeisha. Na ukimwangalia hadha yusamma Aliyun wa hadha yusamma Muhammad, wanasalimiana kwenye maamkuzi ya aina hii, wakati Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni katika hao. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakuwa amekaa, basi salamu yake inatakiwa ni kwa kupeana mikono. Wayakunu bilmuanaqati lilqadimi min as-safar, na inakuwa kwa kukumbatiana kwa yule ambaye kwamba atakuwa ametoka safari. Yaani mtu mathalan amesafiri, kama ni baba amewaacha watoto wake alikuwa amesafiri, Kama ni baba kamwacha mke wake au wake zake alikuwa amesafiri. Wakati anarudi pale nyumbani, watoto wake, wake zake kama nao ni wengi ama mke wake ni mmoja, anatakiwa wasalimie kisha alafu wakumbatiane. Huu ndio upendo Sheikh. Lakini wapenzi katika imani, hebu jiulize swali wewe, mara ya mwisho umetoka safari, hata kama umeenda Isiolo kwenu, umeenda Marsabit, umeenda Marti, sijui umeenda wapi, umerudi na mikoba yako, umeingia ndani ya nyumba bali ushawahi kuingia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukaanza kusalimiana na wake zako ama mke wako au na wanao, baada ya salamu mmepeana mikono, mnakumbatiana. Mshayafanya haya? Lakini jitu likiingia limechoka, halikumbuki hata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mtihani, siingii sana. Anasema kullu hadha, yote haya, mimma yuwathiku almahabbata baina almuslimin, ni miongoni mwa mambo ambayo yanatilia nguvu upendo baina ya Waislamu, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni hadithi hizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la tadkhulul jannata, hamutoingia peponi, hata tu'minu, mpaka muamini. Pepo ya Allah huwezi kuingia mpaka uwe na imani.
Wala tu'minu, na wala hamwezi kuwa na imani, hata tahabu, mpaka mpendane kwanza. Awala adullukum ala shay'in, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu, idha fa'altumuhu tahababtum, pindi mtakapokifanya hicho kitu mtapendana, mapenzi yatazidi baina yenu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim katika Sharhu Nawawi ala Muslimin, utakwenda kuipata hadithi hiyo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, namaliza kwa sababu nataka kumaliza hii haki ya kwanza ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ambayo ni ya kutoa salamu peke yake, kisha haki nyingine zitafuata insha Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yusallimu rakibu ala almashi, yule aliyekuwa juu ya kipando anatakiwa amsalimie yule mwenye kutembea kwa miguu. Yani ikiwa uko kwenye gari lako, ikiwa uko kwenye baskeli pia ni kipando, ikiwa upo kwenye pikipiki, watu wanatembea, wewe ndio unatakiwa uwasalimie, salamu alaikum wa rahmatullah. Sio wale wanaotembea kwa miguu au waliokaa washobokee kwa sababu wewe uko kwenye gari, mheshimiwa, salamu alaikum. Na huwa tunakuwa hivyo, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam, vipi watoto wa jambo? We ngoja usalimiwe wewe, acha kiherehere, huo si Uislamu. Yule anatakiwa yeye ndo akusalimie kwanza, huo ndo Uislamu. Walmashi ala alqaidi, na mwenye kutembea anatakiwa amsalimie aliyekaa. Wewe unayetembea wapita barabarani hivi, wenzako wamekaa pale, wewe ndo unatakiwa uwasalimie, salamu alaikum wa rahmatullah. Walqalilu ala alkathiri, na wale wachache wawasalimie wengi. Mkijiona nyinyi mko wawili na wale wako grupu la watu watatu zaidi wamewazidi, nyinyi wawili wasalimieni wale, hata kama ni watoto Sheikh. Maana kuna baadhi ya watu wanajikuza, hatujakataa, ndio ukubwa wenyewe huo. Hata kama ni watoto, kama ni wengi wamekaa pale, sio uingie pale uuchune. Kuuchuna bimaana ni kukasirika, unataka usalimiwe wewe kwanza. Umeingia pale wajikooza, hata kama yani hujaonekana hufai kusalimiwa wewe. Wewe ndio unatakiwa uwasalimie wale, kwa sababu wale ni wengi. Huo ndio Uislamu unavyotakiwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2160. Wapenzi katika imani, wa an Atai bin Abi Muslim Abdullah al-Khurasani qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Nafikiri itabidi nikomee kwenye hadithi hii kulingana na wakati umetuacha, na itakuwa imebaki, wala siwezi kuwa ni kiporo nitakuja kukitoa, itabidi nishike haki nyingine niende juu kwa juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema taswafahu, peaneni mikono. Natoa dalili ya kwamba Uislamu pia unatakiwa umsalimie mtu kwa kumpa mkono. Mtume anasema taswafahu, peaneni mikono, yudhhibil ghillu, unapompa mkono mwenzako itaondoa chuki. Yaani unapokuwa mathalan umemwona Muislamu mwenzako amekaa pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ile kumpa mkono inaondoa chuki baina yenu. Maana mpaka umpe mkono ina maana kwenye moyo, kwenye nafsi yako ni safi, hauna kinyongo na yule mtu, kuliko umemwona mwenzako amekaa, salamu alaikum, Allahu akbar, kisha wapiga sunna yako, yule bwana atajihisi vipi? Kwani bwana tumekosana mimi na yeye? Basi hata kupeana mkono pia. Japokuwa siku hizi kumeingia na ugonjwa ambao kwamba sasa imekuwa sunna ni tofauti, maana lazima pia tuende na wakati pia. Nimeshuhudia klipu moja imenishangaza kidogo, lakini nitawapeni tu hiyo habari. Kwa ugonjwa ulioingia, kila mmoja yuko na taharuki na huo ugonjwa, ya kwamba watu sasa wanasalimiana kwa miguu badala ya mikono. Sijui kama tuelewana vizuri. Watu wanasalimiana kwa miguu. Yaani wewe Muislamu wamsalimia Muislamu mwenzako, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, ulimwengu una kazi huu. Huu ulimwengu una kazi. Usiingie sana nikaulizwa maswali baada ya khutba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasafahu, peaneni mikono, yudhhibil ghillu, kutaondoa chuki. Watahadu tahabu, peaneni zawadi pia mtapendana. Peaneni zawadi mtapendana. Sheikh, umetoka kazini, watoto wako ni watatu, umebeba maapple yale matunda yale, zidisha, kuna wajirani zako wawili pale, chukua matunda matano. Ukifika pale ingia kwa jirani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fulani na fulani wako wapi? Hawa hapa bwana, hali zenu alhamdulillah. Kila mmoja wampa tunda. Yule jirani yako anahisi vipi Sheikh? Furaha. Kisha ndo unaingia kwako, kisha ndio unaingia kwako, unasalimiana na mke wako, mnakumbatiana wewe na wanao, unawakabidhi matunda. Hata mtoto wako akitoka na lile tunda kwa jirani, wa jirani upo nalo anakula. Lakini wewe umeingia kwako umeyabeba matatu tu, watoto wako wametoka wanakula yale matunda mbele ya mlango wako pale, na mlango wako umeelekeana na mlango wa jirani yako. Wale watoto wametoka pale, maskini ya Mungu ni watoto, watafanya nini? Watawaomba wale watoto wako. Na ikiwa umewalea malezi ambayo ni mabovu mabaya, basi ndo watoto wale watakula kwa macho. Yule anakula tunda, yeye anaangalia huko anameza. Huu utakuwa ni mtihani, wapenzi katika imani. Sasa Mtume anasema watahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Watadhahabu shahnau, na zitaondoka zile chuki na ule uchafu ambao upo kwenye moyo wa wanadamu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Malik fil Muwatta kwa nambari 1686. Lakini hadithi hii, wapenzi katika iman, Sheikh Albani ameidhoofisha. Napenda kuyasema haya ili watu wanielewe. Imamu Malik ni maarufu, anafahamika, lakini hadithi hii Sheikh Albani ameidhoofisha. Ukirudi kwenye silsilati dhaifa, Dhaifu Ljami, utakwenda kuipata hadithi hii ni dhaifu. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba nimeweza kuyazungumza ili yaweze kutusaidia hapa duniani na kesho akhira insha Allahu taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane, na nyoyo tusafiane, tuwe ni kitu kimoya.